Baada ya jeshi la polisi Tanzania jana kutoa taarifa juu ya kuwa na taarifa za siri kuhusiana na kile ambacho Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema imepanga kukifanya kupitia kikao alichokifanya kupitia mtandao wa Zoom, nimekuletea mrejesho na namna ambavyo viongozi wa chama hicho cha Chadema walivyopokea taarifa hiyo ya jeshi la polisi. Tunaanza na mwenyekiti wa chama hicho Freeman Aikaeli Mbowe, ambaye yeye kupitia mtandao wa X alichukua taarifa ile ya polisi akaiposti, kisha akaandika maneno haya akisema: hili ni shambulio lingine la kizushi na chuki dhidi ya Chadema na viongozi wake. Ni mkakati wa makusudi wa TANPOL, yani jeshi la polisi Tanzania, wa kutafuta kisingizio cha kukamata na kutesa na Chadema kwa taarifa toka vyanzo vya uongo. Waeleze hicho kikao cha Zoom kilifanywa na akina nani na kilikuwa na wajumbe gani? Pamoja na Chadema TZ kutokufanya kikao kinachodaiwa, TANPOL, yani jeshi la polisi, itambue na kuheshimu haki ya makundi mengine ya kijamii kujadili utekaji nchini. Aidha, tuhuma hizi ni mkakati wa kukwepa kueleza umma walipo viongozi wa Chadema TZ. Hapa akawataja sasa viongozi ambao Chadema wanasema wamepotea au kutekwa, akiwemo Denis Kipanya, Deusdedith Soka, Jacob Mlai pamoja na Frank Mbise. Mwishoni akamtagi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, akatagi hivi: Suluhu Samia, hii ni tag ya akaunti ya Rais Samia, elekeza vyombo vyako vitueleze walipo vijana hawa na wengine wengi wanaendelea kupotea nchi nzima. Utekaji ni uhalifu na kamwe hawezi kuwa mkakati wa kulinda amani ya nchi. Huyu ni Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chadema. Sasa kupitia posti hiyo, chini yake watu wamekuwa wakijibu mambo mbalimbali. Huyu ni miongoni mwa makada wakubwa sana Chadema ambaye siku za nyuma alikuwa na umaarufu mkubwa, anaitwa Mdude Chadema. Yeye amereply akisema, mwenyekiti, polisi ni vibaka, wamekosa uhalali wa kujibia utekaji wa Soka na wenzake kwa sababu wao ni watuhumiwa waliohusika kuteka kupitia ZCO. Tunachotaka polisi wamwachie Soka na wenzake badala ya kutoa taarifa zao hizi za kitapeli ili aonekane ni smart, kumbe ni vibaka tu. Haya ni maneno ameandika Mdude Chadema. Wengine wameandika huu ni unyanyasaji, Twitter mtandao umeshushwa. Wengine wameandika Mbowe ni mpole sana, yani vijana wako wametekwa alafu unalala ndani unakula chakula kinashuka, unaongoza watu zaidi ya milioni 20 nchi nzima, unashindwa kufanya kitu mpaka nchi ikatikisika hii. Mbowe jitafakari bro, ukiona mziki huu huwezi mkabidhi mwingine. Huyu jamaa anaitwa Gospel, ni Gosple. Mwingine hapa, mkuu hukutakiwa kuwajibu. Sisi wananchi tunatamani hili liwe kweli. Hii nchi tumedharauliana vya kutosha. Hebu angalia mfano wa utayari wa watu wako wananchi kwenye maandamano hayo yaliyotajwa na jeshi la polisi. Uko tayari kupangwa kundi gani? Ni watu ambao wameandika kupitia mtandao wa X wakimjibu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe, akiwa ni kile ambacho anakielezea juu ya jeshi la polisi, taarifa yao walioitoa. Nataka kupitisha ni taarifa ambayo wameitoa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini, wakiwa chini ya mwenyekiti wao ambaye ni Godbless Lema. Kuna taarifa hapa imetolewa na Chadema kanda ya Kaskazini, ikichapishwa na kuandikwa hivi: taarifa ya Chadema kanda ya Kaskazini kupinga na kulaani tamko batili la jeshi la polisi. Chadema kanda ya Kaskazini imelisoma tamko la polisi la tarehe 30 Agosti 2024 na kumsikiliza msemaji wa jeshi la polisi David A. Misime DSP akitoa tuhuma mbalimbali za jinai dhidi ya Chadema. Tunataka tuwakumbushe jeshi la polisi kuwa katika siku za hivi karibuni Chadema tulifanya maandamano na mikutano ya hadhara kudai tume huru ya uchaguzi na katiba mpya katika mikoa ndani ya kanda za kichama nchi nzima bila kufanya uharibifu wowote ule. Maandamano haya yalifanikiwa bila hata mtu mmoja kujeruhiwa wala fujo yoyote kutokea. Hivyo msingi wa kutaka kufanya maandamano kudai haki ya jambo lolote hawezi kuwa jambo la siri, maana hiyo ndiyo kazi ya siasa. Taarifa hii imeendelea kusema, Chadema kanda kaskazini tunalitaka jeshi la polisi kutumia weledi katika kutafuta na kuchakata taarifa kabla ya hawajazua taharuki katika jamii ya ndani na jamii za kimataifa. Chadema kanda ya Kaskazini tunaamini taarifa za namna hii ambazo hazina mashiko ni biashara chafu ambayo inanufaisha wasaliti wa mageuzi nchini ama vijana katika mfumo wa vyombo vya usalama waliokosa weledi wa kutafuta taarifa za kweli, wanaotengeneza taarifa za uongo kuhusu Chadema ili waendelee kuwepo katika malipo ya fedha zinazoangamiza kesho Tanzania. Jeshi la polisi watambue kuwa Chadema inapokaa vikao vyake, ajenda yake ya kwanza ni kupigania haki, usawa, upendo, utu katika jamii yetu na ya kimataifa. Chadema haikai vikao vya kuandaa send-off, ubarikio au kipaimara. Vikao vyetu tunakaa kupanga mipango na mikakati halali ili kushinda uchaguzi. Msingi wa fikra hii unatulazimisha kuwa na mikakati ya kuitaka kutoa CCM kwa njia ya halali na za kidemokrasia. Kazi hii tutaendelea kuifanya usiku na mchana. Chadema ni chama cha siasa kama ilivyo CCM na vyama vingine. Hivyo ni rai yetu kuwa jeshi la polisi lijitenge na mihemko ya kisiasa, kwa sababu wao ni watumishi wa umma ambao wataendelea kuwa kazini muda wote, haijalishi ni chama gani kiko madarakani. Chadema kanda kaskazini tunatambua kuwa kazi ya polisi ni ya heshima, yani noble work. Hivyo ni vyema wajitenge na hila za kuumiza watu na kufifisha shughuli za kisiasa na maandalizi ya vyama vya siasa kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa unaokuja na uchaguzi mkuu mwakani 2025. Kwa mtu yeyote makini ataona tamko la jeshi la polisi kwa makusudi yake ni mabaya, kwani inaonekana wazi kuwa kwa siku za hivi karibuni jeshi la polisi wanajiandaa kukamata viongozi na wanachama ili kuwabambikizia kesi, kuteka na kuumiza. Huu ndio msingi wa tamko hili la polisi wenye lengo la kuvunja moyo wa harakati zote na mipango ya maandalizi ya uchaguzi unaokuja. Chadema kanda ya Kaskazini inalitaka jeshi la polisi kuwatoa na kuwaleta watu wote waliopotea ama wakiwa hai au wamekufa. Katika hili tunalitaka pia jeshi la polisi itekeleze kauli iliyoshangaza wengi iliyotolewa na mahakama juu ya kupotea kwa viongozi wetu akiwemo Deusdedith Soka na wenzake sambamba na wanachama wetu waliopotea maeneo mengine nchini. Tunawakumbusha jeshi la polisi kuwa tuna ushahidi kuwa wao ndio wanaohusika na ukamataji na utekaji, kwa sababu hata mwanachama wetu ndugu Kombo Handeni Tanga alipopotea jeshi la polisi walisema hawajui alipo. Mkuu wa wilaya Handeni alisema hajui, na familia ndugu Kombo na viongozi wa Chadema Tanga walipofuatilia kwenye vituo mbalimbali ndani ya mkoa wa Tanga, polisi walisema hawajui. Lakini baadaye jeshi hilo kupitia RCO Tanga walikiri kuwa wamemshikilia ndugu Kombo kwa siku 29. Hivyo tuna uhakika kuwa watu wetu waliopotea wapo kwenye vituo vya polisi na tunataka sasa waachie. Mwisho, kama ambavyo wema ni mbegu, ubaya pia ni mbegu. Kila jambo baya lililofanywa kwa nia mbaya, matokeo yake yatakuwa mabaya kwa nchi. Si rahisi muelewe sasa, ila mtajua siku moja, na mtajua ni kwa kiasi gani mmetengeneza jamii mbaya na utamaduni mbaya ambao umehalalisha utesaji, ukandamizaji na uonevu kuwa tabia nyingine wa Tanzania. Msemo wenu wa kutii sheria bila shuruti inatakiwa ubebwe na misingi ya haki, utu na ukweli. Imetolewa leo na G Lema, God bless Lema, mwenyekiti wa kanda ya Kaskazini. Ni taarifa ambayo hii ametoa God bless Lema ambaye ni mwenyekiti wa Chadema kanda Kaskazini. Lakini pia jana kupitia mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje John Mrema alizungumza na vyombo vya habari, akiwa anazungumza nao akatoa taarifa ya kwamba kama Chadema wanakanusha taarifa jeshi la polisi na ya uongo, lakini pia alikataa kuwa Chadema hakuna mamluki, na mwisho alisema kwamba wanamuomba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atekeleze maombi ya mwenyekiti wa chama cha Chadema ambaye ni Freeman Mbowe ya kumtaka Rais Samia kuunda tume ya kijaji kuchunguza baadhi ya matukio ambayo yanatokea nchini, lakini pia kulifuatilia jeshi la polisi kwa vile ambavyo wamekuwa wakivifanya. Lakini pia amesema kwamba jeshi la polisi limeonyesha kushindwa kufanya vizuri kiintelijensia. Alikuwa akisema kwamba wameonyesha kufeli kwenye intelijensia yao, kwani ni takriban mara ya pili wanapata taarifa ambazo sio za kweli. Taarifa ya kwanza ametolea mfano tukio ambalo limetokea tarehe 12, tukio lilifanyika tarehe 12 Mbeya, ambapo ilikuwa ni kongamano la vijana wa Chadema Bavicha, lakini siku ya tarehe 11 walikamatwa viongozi na wanachama ambao walikuwa wanaelekea Mbeya wakitokea mikoa mbalimbali nchini.
Huku wao Chadema wakisema kilichotakiwa kufanyika siku ile Mbeya tarehe 12 ambayo ilikuwa ni Jumatatu ya mwezi wa 8 ilikuwa ni swala tu la kongamano la vijana, lakini polisi intelligence yao ikawa imewaambia kwamba wanatarajia kufanya maandamano na vurugu. Ndipo ilipotokea kukamatwa kwa wanachadema, lakini pia baadhi ya watu wengine na wanahabari. Sasa anaitwa Boniface Jacob ambaye aliwahi kuwa meya wa manispaa ya Ubungo na Kinondoni, ameandika pia kupitia mtandao wake kupitia akaunti yake ya mtandao wa X akisema hivi: ACP David Misime, umeingia katika mfumo wetu kizembe sana. 1. You look smart, ila kwa hili la viongozi wa Chadema na kikao cha Zoom umejidhalilisha sana. Kachero mzuri ni yule anayehakiki taarifa zake kabla ya kuziweka hadharani au kuzitumia. Au tuseme na wewe umeingia katika kambi za kutafuta IGP mpya. 2. Statement ya jeshi la polisi leo ni kielelezo cha namna mnavyowadanganya viongozi wa serikali na kutumia upofu wao kutimiza ajenda zenu. 3. Katika statement yenu ya leo, jeshi la polisi limejibebesha gunia la misumari ya uthibitisho ya burden of proof. Mtatakiwa kuonyesha dunia na wananchi hiyo video ya Zoom yenye maazimio ya kutaka kuvamia vituo vya polisi kama ambavyo taarifa zenu za hakika zinavyosema. Msipoonyesha hadharani au hata kwa viongozi wenu wa serikali, basi statement yenu ichukuliwe kuwa mlikuwa na nia ovu ya kumdanganya rais na kutaka kusababisha machafuko nchini. 4. Msipoonyesha dunia na wananchi hiyo video ya Zoom ya kikao cha viongozi wa Chadema, ichukuliwe kuwa mmefanya ujanja wa kutufundisha Chadema kuvamia vituo vyenu vya polisi baada ya kutuona sisi tumezubaa. Waliosoma Cuba watajua kuwa jeshi la polisi mmeongea na Chadema katika lugha ambayo viongozi wenu wa serikali ya CCM hawataijua wala kushtukia kuwa mnatufikishia ujumbe huo. Na vijana wa Chadema watalishukuru jeshi la polisi kwa kutupatia mbinu ya kukomesha utekaji na mauaji kama mlivyoshauri. 5. Mwisho, na wapeni ofa jeshi la polisi. Kama mkifanikiwa kuonyesha hiyo video ya Zoom ya viongozi wa Chadema wakipanga kuvamia vituo vya polisi wakiwa na makundi ya watu 20 kila kituo, basi mimi Boniface Jacob nitaacha siasa na kujiondoa Chadema. Boniface Jacob ex-mayor akaandika hapo na namba yake ya simu, alafu akaandika the voice of the silence the majority.